EATV, KibiasharaZaidi.
Kama tunafahamu kwamba tumepiga hatua kubwa sana kwenye maendeleo ya viwanda pamoja na biashara, na Watanzania wengine hawafahamu kuhusiana na nafasi ambazo wanaweza wakazipata kibiashara na makampuni mbalimbali ya kiserikali au ya kibinafsi. Kampeni hii ya KibiasharaZaidi ambayo imepata baraka kubwa sana kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya tano, inakupa nafasi maalum ya kuweza kujikomboa kiuchumi kwa kutumia nafasi ambazo zipo tayari hapa nchini kuweza kufanya biashara au kujua kile ambacho unaweza ukakifanya ili kuweza kujikwamua kiuchumi. Leo tumepata nafasi ya kufika katika kampuni ya Nabaki Africa. Sasa Nabaki Africa, hata mimi mwenyewe tokea nimezaliwa nimekuwa nikisikia kwa muda mrefu sana. Leo nipo pamoja na meneja msaidizi wa mauzo katika kampuni hii ambaye yeye atatuelezea kuhusiana na biashara wanazozifanya, lakini vile vile nafasi za kibiashara ambazo wewe ambaye unatazama sasa hivi unaweza ukapata kupitia kampuni hii ya Nabaki Africa. Mr. Mushumba, karibu sana na unaonekana sasa hivi kupitia EastAfricaTV. Karibu sana.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji.
Okay. Sasa kwanza labda mtu anaposikia Nabaki labda ataanza kusema kwamba hawa jamaa Nabaki kama kampuni wanafanya biashara za aina gani? Labda ungependa kutuelezea tukianzia hapo.
Ndio, Nabaki Afrika tunafanya biashara ya bidhaa bora za ujenzi. Na bora ndio neno muhimu kuliko vyote katika hiyo sentence. Maana wapo ambao wanauza bidhaa zingine, lakini sisi tumefocus kwenye bora zaidi. Na hii ilikuwa niseme ni maono ya walioanzisha biashara hii mwaka 1994. Wenyewe walifika Tanzania wakaona kwamba soko letu linakosa bidhaa zenye ubora na uhitaji ulikuwepo. Walivyoona uhitaji upo, basi wakaona si vibaya kuanza biashara ambayo itaweza kukidhi mahitaji hayo.
Na Nabaki, nakumbuka kipindi hicho tokea wakati niko shule tulikuwa tuna piga story sana kuhusiana na kampuni ya Nabaki kwamba kulikuwa na mtu ambaye aliona nafasi mbalimbali za kibiashara na uhitaji wa quality products kama slogan yenu inavyosema, na kuamua kubaki Afrika na kuweza kutoa huduma hizi za bidhaa za ujenzi. Kwa muda gani mmekuwa mkifanya kazi hapa nchini Tanzania?
Sasa hivi tumefikia miaka 25.
25.
Miaka 25 kwenye biashara ya bidhaa za ujenzi. Kampuni ilianzishwa mwaka 1994 na mpaka leo hii miaka 25. Mimi mwenyewe nilikuwa mdogo na uhakika, ndio.
Ni muda mrefu sana. Na katika taifa lolote ambalo linaendelea kama la Tanzania, sekta ya ujenzi infrastructure mara zote lazima iwe ina ukuzi wa kasi sana. Tunafahamu kwamba mmetengeneza bidhaa nyingi sana. Bidhaa gani ambazo hasa hasa nyinyi kama Nabaki Africa mnajivunia na ambazo zimeleta mabadiliko makubwa sana katika sekta ya ujenzi hapa nchini Tanzania?
Nchini Tanzania tuna, kwa kifupi, Nabaki na bidhaa zisizopungua 4,000. Kwa hiyo ni tukianza kuziongelea zote hatutamaliza, lakini bidhaa yetu kubwa sana ambayo pia Watanzania wengi wametujua kupitia bidhaa ni bidhaa yetu ya vigae. Na tunaposema vigae tunamaanisha tu ni ule muonekano wa vigae, lakini sio vigae per se. Kwa kifupi ni bati lililowekewa, siwezi kusema virutubisho mbalimbali, lakini liliongezwa uimara na juu likawekewa nakshi ya miamba asilia. Na hivyo vigae vinajulikana kama Decra. Decra Roofing Systems ni vigae ambavyo vinatengenezwa nchini New Zealand kwa kusaga miamba asilia ya volcano.
Nafikiri labda mpenzi mtazamaji ambaye anaangalia sasa hivi angependa kuona. Kwa hiyo hii ndio aina ya vigae ambayo mojawapo ya product ambayo inatumika sana na imefanya mabadiliko makubwa sana katika sekta ya ujenzi hapa nchini Tanzania.
Kabisa kabisa. Na hili ni kutokana kwamba waingizaji wa vigae ni wengi nchini, lakini imekuwa ni ngumu sana kupata vigae ambavyo vinaweza kukabiliana na hali ya tuliopo ya mwambao. Unajua tuko karibu na bahari na pia humidity yetu ni kubwa. Sasa kutokana na kwamba kwenye base ya kile kigae ni bati lililoongezwa ubora, sasa inategemea na ubora wa hilo bati ambayo inaweza kukaa na katika mazingira yetu. Na ndio maana sisi ni kati ya watu wachache ambao tunakupa warranty ya miaka 50 kutoka kwenye kampuni ambayo imekuwepo kwa miaka zaidi ya 50 kwenye soko. Kwa hiyo tuna uhakika bidhaa yetu imejaribiwa na imeweza kukidhi hivi mahitaji.
Sawa sawa. Kwa hiyo kama ulivyoona hapo basi mpenzi mtazamaji wa EastAfricaTV, ninazungumza na meneja mauzo msaidizi wa kampuni ya Nabaki, na wenyewe Slogan yao ni Quality Building Products, bidhaa za ujenzi ambazo zina ubora, na mojawapo ya hiyo product aliyozungumza ambayo imefanya mabadiliko makubwa sana katika sekta ya ujenzi hapa nchini Tanzania ni aina hiyo basi ya vigae ambao ni kama bati, lakini imekuwa na uboreshaji wa aina yake nzuri sana ambayo inaendana na hali halisi ambayo tunayo hapa nchini Tanzania. Nchini Tanzania tumekuwa na miradi mingi sana mikubwa ya maendeleo, na katika taifa lolote ambalo tunafahamu kwamba linapaswa kuendelea, infrastructure, ujenzi ni sehemu moja muhimu sana.
Ndio.
Miradi mikubwa sana nchini Tanzania imekuwa ikifanyika sasa katika awamu hii ya tano. Ni miradi gani na eneo gani ambalo vile vile nyinyi mmekuwa mkishiriki kwa kiwango kikubwa sana katika miradi hii mikubwa ya taifa, sio ya mtu mmoja mmoja?
Kabisa. Mwanzoni kama nilivyokuambia, bidhaa ilikuwa iliyotambulisha sokoni ni vigae vya Dekra, lakini pia nimekueleza kwamba tuna bidhaa kama 4,000 au zaidi ya 4,000. Sasa katika bidhaa hizo baadhi zinahusika na miradi, baadhi zinahusika na ujenzi wa miradi mikubwa. Kwa mfano kwa sasa mradi mkubwa ambao tumeweza kusupply ni mradi wa Standard Gauge. Mradi mwingine ambao tumewahi kusupply ni daraja ya Kigamboni. Na kwa kifupi tumesupply miradi mingi especially kwenye bidhaa ambazo hazipatikani kirahisi. Kwa mfano kuna bidhaa za waterproofing wanapokuja kwenye mambo ya zege. Si rahisi kupata bidhaa madhubuti ambazo pia mzalishaji anaweza kuzigarantii na pia mkandarasi akaziamini. Sasa bidhaa kama hizo zinapatikana Nabaki Afrika, na ndio maana watu wengi wakishindwa kuzipata sehemu nyingine wanarudi hapa. Watu kama wakina Yapi Merkezi ambao wanatengeneza hii reli, kuna bidhaa za geosynthetics, huwa ni aina fulani ya viblanketi niseme, lakini hizi blanketi za uzito mbalimbali na zina tabia mbalimbali zinatumika katika kuongezea udongo wetu zile sifa ambazo hazina ili ziweze kuweza kuweka reli na treni kaja kuweza kupita baadaye. Maana uwezo kuniambia kuanzia Dar es Salaam mpaka Dodoma mpaka Kigoma udongo ni aina moja. Sasa ili uweze kupata tabia zinazofanana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuna vitu lazima uweke ili uweze kukidhi mahitaji ya reli. Of course kama mnavyojua treni ina uzito mkubwa. Na hizi bidhaa hazitumiki tu kwenye upande wa reli, inatumika kwenye ujenzi wa barabara, inatumika kwenye ukarabati wa barabara, inatumika kwenye ujenzi wa kwa mfano bandari. Kwa ni sehemu mbalimbali ambazo tuna uwezo kusupply hizi bidhaa kwenda kwenye miradi mbalimbali. Isipokuwa tatizo limekuja ni kwamba hata wakandarasi ambao wanafahamu huko nyuma wamekuwa ni wagumu kutumia bidhaa hizi. Ni kwa sababu ya mazoea. Wamezoea kwamba kwa kawaida tunafanya hivi, kwa hiyo imekuwa tunaenda taratibu, lakini hatimaye awamu hii ya tano tumeweza kuona wakandarasi wengi ubora umekuwa ni kipaumbele chao. Kuna sisi tumeanza kuona sasa wanakuja, lakini zamani hapo ubora ilikuwa sio priority, kwa hiyo walikuwa wanapata.
Mtanzania wa kawaida ambaye anaangalia EastAfricaTV, nafasi gani za kibiashara ambazo anaweza akazipata kwa njia moja au nyingine kufanya na Nabaki Afrika?
Tumetengeneza fursa ya Mtanzania mwenye hardware ambayo angependa kusupply bidhaa zenye ubora aje Nabaki Afrika atuambie kwamba ana nia hiyo, na sisi tunamwezesha, tunampa marketing materials na tunaweza kumpa mabana tukamwambia kwamba hapa panauzwa bidhaa za Nabaki Afrika. Na hiyo ni fursa kwa Watanzania wote. Kwa mfano, unajua kuna hapa tulipo tuna zaidi ya wasambazaji 20 nchi nzima. Kwa hiyo sisi msambazaji ambaye tena yuko huko nyanda za juu kusini, nyanda za juu kaskazini, sisi hatujaona umuhimu wa kwenda huko wakati tunajua kuna Watanzania wana uwezo wa kwenda kusambaza bidhaa zetu. Kwa hiyo ni wao tu kuja kwetu na kutuambia wana nia hiyo, basi tunawapa baraka zetu na tunawasupport. Maana hizo material zote tuna uwezo wa kuwatumia na sisi wenyewe wakauza. Na fursa nyingine kwa Watanzania ni tuna programu yetu ya mtaalam ambayo imelenga kuwatoa mafundi katika kiwango cha kawaida kuwapeleka kwenye level ambayo tunawaita mtaalam. Maana kama mlivyozoea, mtaalam ni mtu aliyebobea kwenye fani yake. Kwa hiyo tunajua kwamba sawa, umeenda shule, umejifunza, lakini siku zote kuna vitu ambavyo unaweza ukajiongezea. Na sisi tumeanza na uwekaji wa bidhaa zetu, au niseme installation, kwamba tunauza bidhaa zenye ubora, lakini tungependa pia mtu anaenda kuziweka au kumwekea mteja awe pia anajua ubora huo na anajua kuziweka kisahihi. Maana bidhaa ambayo ni bora isipowekwa sahihi bado haitaonekana. Sasa kwenye programu hii ni mafundi wa Kitanzania ambao tayari walishasomea kwa level zao wenyewe, lakini wanakuja hapa tunaongezea ujuzi kwenye hiyo fani yao. Tunawapa na nyenzo zingine ambazo tunawapa, kwa mfano tunawapa masomo ya kibiashara kuweza kuboresha utendaji wao. Maana unaweza kukuta fundi anajua kazi yake vizuri, lakini sasa ile kazi yake ni biashara pia. Sasa anaiboreshaje ili iwe na iweze kudumu, iwe endelevu kwenye soko kama sisi ambavyo tumekuwa. Maana sisi tumekuwa kwa miaka 25. Singependa kwamba mtu wetu mmoja alikuwa anafanya na sisi miaka 10 iliyopita, sasa hivi ameishia.
Nafikiri hongereni sana kwa hayo yote makubwa ambayo mnayafanya. Nafikiri ana faida moja kwa moja kwa Mtanzania ambaye anatuangalia sasa hivi kupitia EastAfricaTV. Tunaendelea kuzungumza na meneja msaidizi wa mauzo kutoka kampuni ya Nabaki Africa ambao wao wanatengeneza bidhaa bora kabisa za ujenzi hapa nchini Tanzania. Mengi sana tumeyasikia kutoka kwake, lakini Mr. Mushumba, sisi kama EastAfricaTV na East Africa Radio tuliona kwamba katika wakati huu wa viwanda ambapo mara zote lazima ichochee biashara, kuna Watanzania wengi sana ambao kwa njia moja au nyingine hawapati nafasi ya kujua nafasi mbalimbali za kibiashara ambazo wanaweza wakafanya na makampuni mbalimbali ya serikali au makampuni binafsi, na tunaamini kwamba Mtanzania yeyote yule ambaye akiamua kufikiri akajiongeza kibiashara zaidi lazima atapata mafanikio tu mwisho wa siku, akiwa ni kijana au Mtanzania mwingine yeyote yule. Kwa Nabaki Africa, ni kwa njia gani Mtanzania wa kawaida ambaye anaangalia EastAfricaTV sasa hivi na kupitia East Africa Radio vile vile anaweza akakaa chini akafikiria akajiongeza kidogo na Nabaki akakaa kibiashara na akatoka?
Kwa sasa hivi ni rahisi, huko nyuma ilikuwa sio rahisi kama ilivyo sasa hivi. Sasa hivi ni rahisi kweli kwa sababu tuko kwenye sekta ya ujenzi. Zamani focus ya watu wengi kwenye hiyo sekta ilikuwa ni kupata faida, kufanya kazi iishe, aondoke zake. Lakini sasa hivi tuko kwenye zama ambazo wateja wengi wanaangalia ubora na wanaujua ubora na wameshawahi kuona ubora. Kwa hiyo unakuta watu wanaulizana. Mtu akiona kitu bora lazima muulize mwenzake, ulikiona wapi? Nani alikufanyia kazi? Kwa sasa hivi, kwa sababu sisi tumekuwa kwenye soko miaka 25 tukitoa bidhaa bora, inamaanisha kwamba mkandarasi yoyote ambaye atajihusisha na sisi, atatumia bidhaa zetu, hiyo inamuongezea thamani kwenye kazi zake, maana itakuwa hakuna marudio, hakuna maswali mengi juu ya ubora wa kazi yake, kwa sababu ana uhakika bidhaa ni nzuri, kwa hiyo inabaki kwake yeye tu kutoa huduma ambayo ni nzuri. Kwa kama atakuwa na weledi wa kufanya kazi yake, akatumia bidhaa zetu, automatically hiyo kazi haihitaji maswali mengi, itakuwa inajielezea yenyewe kabisa. Na bidhaa zetu nyingi zina warranty. Kwa kama na yeye tutampa changamoto na yeye kutoa warranty kwenye kazi yake. Kwa hiyo bidhaa yetu labda ina warranty ya miaka 10, na atoe warranty ya miaka 10 kwenye ile kazi wanasema workmanship, basi
Kwa katika kazi zake zote za ujenzi anazozifanya anaweza akajivunia akiwa mtaani kwamba bwana anakujengea na anakuwekea kifaa hiki, ndani ya miaka 10 kama kikiharibika ninaweza nikakireplace, kwa sababu nyinyi
tunatoa warranty.
mnatoa warranty ya miaka kadhaa. Nadhani inaboresha sana katika masuala mazima ya kibiashara kwa kijana yote ambaye anaangalia kupitia EastAfricaTV. Na Mr. Mushumba hapo kabla alituambia kwamba kampuni ya Nabaki Africa ina bidhaa karibia 4000 ambazo zinatumika hapa nchini Tanzania, lakini vile vile ni nafasi kubwa sana ya kibiashara kwa Mtanzania yeyote yule kuweza kujikwamua kiuchumi. Na sasa tumpe nafasi ya kututajia baadhi ya bidhaa ambazo zinapatikana hapa Nabaki Africa.
Ndio. Nashukuru. Nabaki Afrika bidhaa yetu kubwa kabisa ni maezekeo, lakini tuna bidhaa nyingi zaidi. Tumeziweka kwenye magrupu mbalimbali. Group la kwanza ni maezekeo, kama unavyojua tunauza vigae vya Dekra, lakini pia tuna vigae vya Fortiza ambavyo ni option ya pili ambayo kidogo ina ukubwa zaidi kwa watu wenye miradi mikubwa. Kutoka kwenye maezekeo tuna shade net kwa ajili ya parking za magari. Tunategemea of course ungependa kuvuna maji baada ya kuwezeka na sisi. Pia tunauza gata mbalimbali za ukubwa mbalimbali, za size, za shape mbalimbali kutokana na mapendeleo yako, na pia kutokana na vigae vyetu tunaviuza kuwa vimepitishwa na WHO kwamba maji yake ni salama, unaweza ukayavuna ukayatumia kwenye matumizi yoyote. Tunauza kemikali za ujenzi, na kwenye kemikali za ujenzi, kemikali muhimu au kubwa sana ambayo Watanzania wangependa wajue ni kemikali za kuzuia maji, tunasema waterproofing. Una paa linalovuja, una ukuta unaovuja, una zege inapitisha maji. Sisi tunauza bidhaa za kudhibiti hayo maji yasitoke au yasitokeze, na Juu ya hilo pia mtu anakuwa wakandarasi wengi wanakuwa wanajenga matenki ya zege au matenki ya tofali, unakuta maji yanatoka ndani yanaenda nje au yanatoka nje yanaingia ndani. Tuna kemikali za kudhibiti. Kutoka hapo tuna grupu ya maji ambapo tunauza pump za maji, tunauza pipe mbalimbali zenye ubora sana, na tunauza sprinkler kwa ajili ya bustani. Tunauza kwenye upande wa mabwawa ya kuogelea, tunauza kemikali za kuzuia wadudu kwenye mabwawa ya kuogelea, tunauza vifaa mbalimbali vya mabwawa ya kuogelea ambavyo swimming pool. Na mwisho kabisa tuna bidhaa tunazoita geosynthetics. Hizi kuna hii ambayo inaitwa geotextile, kuna geomembranes. Hii ni kwa wakandarasi ambao wanafanya ile miradi mikubwa ambayo inahitaji udongo uongezewe tabia fulani, especially wanaojenga miradi mikubwa kama tulivyoongelea ya ujenzi wa barabara, reli, madampo yale huwa wanaweka zile liners ili ule uchafu na kemikali zake zisiingie kwenye udongo zikaenda kuharibu vyanzo vyetu vya maji kikemikali, na bidhaa nyingi zaidi. Tungependa utembelee uje kuona.
Basi hizo ndio nafasi za kibiashara ambazo zinapatikana hapa katika kampuni ya Nabaki Africa. Asante sana Mr. Mushumba kwa yote hayo ambayo umetu
Nakushukuru sana.
pasha.
Naitwa Mukiza Mushumba, niko Nabaki Afrika. Nabaki imekuwepo sokoni kwa miaka 25. Kwa sasa tunakupa fursa kama Mtanzania kuweza kusambaza bidhaa zetu zenye ubora. Fikiri, jiongeze KibiasharaZaidi.
Fikiria, jiongeze KibiasharaZaidi.